Mimi nishai kuhudhuria, kuna kigoma kimoja huko mtaa fulani, siwezi kutaja. Siku hiyo tulienda kwenye kigoma, unajua la Kigoma umelewa. Watu walikuwa wana vibe yao, watu washalewa visungura, washalewa sana pombe kali. Unaona ngoma zikapigwa zikapigwa mida saa 6 hivi inaenda. Ngoma inanoga usiku. Kwa sababu hapo tena utakuwa uangalie, muangalie baba, muangalie mama, muangalie mnani. Yaani hapo lele linalotumika ni alkoholi ya kichwani. Watu walicheza, tulicheza, tulicheza, tulijiachia. Ilipofika saa 6 inaenda saa 7 kigoma kikazimwa. Watu tukauliza kuna nini? Watu tena mama shughuli vipi? Ba shughuli subiri kidogo, akachukua na kadhaa. Hadi shoga yangu moja naye akachukuliwa. Sita nikabaki. Unaenda wapi? Subiri kidogo, hii jambo la shoga yetu tumstiri. Ah, sasa tunakaa tunasubiria goma lipigwe. Kidogo kumbe wenye kigoma wanataka na wao wagewe joto.
Eh?
Eh, mambo ya uswahilini hayo, wanataka kidogo wagewe joto. Tunaulizana kuna nini? Mbona hivyo? Bala kidogo ndo tukasikia mwenye kigoma naye anataka.